Kwingineko ni kwamba wezi wa mifugo wamevamia eneo la Lamaiwe katika kaunti ya Baringo leo adhuhuri na kutoweka na mifugo huku wakikabiliana vikali na maafisa wa akiba. Na tukio hili lilitendeka wakati waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alikuwa katika mkutano wa faragha na maafisa wa utawala na usalama eneo la Bonde la Ufa baada ya watu 8 kuangamia katika shambulizi la majangili siku 3 zilizopita. Mwanahabari wetu Bridget Ngana anaeleza.
Majangili wanasemekana kuvamia eneo la Lamaiwe leo adhuhuri na kuiba mifugo idadi isiyojulikana. Uvamizi huu umejiri chini ya mwezi mmoja tangu wakazi wa hapa kuvamiwa na mifugo wao kuibiwa. Shambulizi hili limetokea wakati waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alikuwa akiongoza mkutano wa usalama na wakuu wa usalama katika kaunti za Baringo, Elgeyo Marakwet na Turkana baada ya vifo vya watu wanne wiki hii. Jumanne, Waziri Kindiki alitangaza serikali itapigana vikali na majangili.
Kama vile tumetangaza vita dhidi ya wezi wa ng'ombe kule Rift Valley, tumetangaza vita dhidi ya wale magaidi wanaohangaisha sisi katika sehemu za mipaka.
Tukio la leo linaonekana kama dhihaka kwa matamshi ya Waziri Kindiki aliyesusia kuzungumza na wanahabari alipoanza ziara yake ya siku 4 bondeni Kerio. Mwezi Januari, Waziri Kindiki alizuru bonde la Kerio na kuahidi kuimarisha vikosi vya usalama katika kanda hilo lililogeuka kuwa la mauti. Kwa sasa, maafisa wa akiba wanaendelea na msako wa mifugo walioibiwa huku wakikabiliana na majangili hao. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Ikwenye.